Kwamba kila baada ya miaka 2 jamii ya Wabukusu huandaa tamaduni za kuwapasha vijana tohara, lakini kutokana na janga la korona, wazee wa jamii ya Bukusu wanasema shughuli hiyo ya kitamaduni itacheleweshwa kwa miaka 2 tena. Collins Shitiabayi na uketo wa taarifa hiyo.
Janga la korona halijasababisha tu maafa, taharuki na kuyumbisha uchumi ulimwenguni, bali pia wanaoenzi mila na tamaduni hawajasazwa. Kwa mfano, katika jamii ya Wabukusu, huu ni mwaka wa kuwapasha wavulana tohara almaarufu huminya. Mzee Jastoa Kitui anasema japo ni sherehe ambazo zimewahi kuahirishwa miaka ya awali, kwa zaidi ya miongo 9 ya maisha yake duniani hajawahi kuona janga kama hili.
Hatujawahi katika maisha ya papu na mapapu na mapapu tangu pale tulitoka Estuluku.
Na janga la magonjwa lilipotokea,
Zamani kama tulikuwa na ugonjwa ambao haiwezi kukwisha kutibiwa ukwishe, walikuwa wanatumia matawi au vijiti ya kufukuza ule ugonjwa ambayo tunasema huchucha. Tunachucha hiyo ugonjwa na inaangamia na inaenda, na sisi tunaanza kuendelea na kazi yetu.
Vijana wa rika la Kikwameti watapitia hatua hiyo muhimu ya kuwa watu wazima. Hata hivyo, kutokana na makali ya COVID-19 ambayo kila siku idadi ya wanaoathirika inaongezeka, wazee wa jamii ya Wabukusu eneo la Magharibi wameingiwa na kiwewe kutokana na athari za ugonjwa huo, na wanasema kuwa iwapo hautadhibitiwa watalazimika kuahirisha shughuli hiyo hadi mwaka 2022.
Tutaahirisha mpaka ugonjwa ukwishe, na kama unaweza kukwisha kabla ya Disemba au ukwishe mapema mwezi wa 8 wa 9, watoto wanaweza kutahiri mwezi wa 12. Na kama utaendelea mpaka mwezi wa 12, tutaahirisha mpaka mwaka ule mwingine wa kutahiri watoto.
Hata hivyo, wanaeleza kuwa kama kila mwaka wa tohara, kuahirishwa huko kamwe hakutaathiri zoezi la kubariki visu vya ngariba. Kitui anasema kuwa visu hivyo vitabarikiwa na kuhifadhiwa mahali maalum.
Visu vitabarikiwa na vitakaa pale kawaida vinakaa. Vingoje letu.
Hofu nyingine ni kuwa iwapo mwaka huu hawataweza kushiriki tamaduni zao, huenda wazazi wengi wakatafuta njia mbadala ya kuwapasha wanao tohara, na hivyo kulingana mzee Peter Masinde, tamaduni za Wabukusu zitafifia. Licha ya tohara kuwa nguzo muhimu katika mila na tamaduni ya jamii ya Wabukusu, wazee hawa wanasema kwamba hawatakuwa na budi kuahirisha tohara hiyo kutokana na ugonjwa wa korona katika taifa hili. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.